Mambo vipi mzee?
Poa poa.
Uko vizuri?
Niko fresh.
The best, yeah?
Hey, why? Oh, I don't see Tanzania. Me, I don't see.
Okay. Bwana, tuzungumze kidogo. Vipi kwanza unakionaje kikosi chako? Kwa maana wewe ni mdewa, kwa maana mchezaji ambaye umekaa muda mrefu hapa kwenye timu ya Simba. Unaonaje wachezaji wageni lakini pia wachezaji ambao ni wadogo wanachipukia performance yao?
Mimi kwa ujumla naweza kusema kikosi chetu kiko kizuri. Kina wachezaji wazuri, kina wachezaji wenye vipaji, wenye uchu na wanaojituma. Kwa hiyo ukiviunganisha hivyo vitu vyote unapata klabu ya Simba. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kikosi chetu kiko vizuri na namshukuru mwalimu amekuja kuongezea upambanaji katika klabu, katika kikosi chetu. Kwa hiyo hicho naweza kusema kwamba tunapiga hatua na tuko katika hatua nzuri kuelekea katika hatua ya mafanikio.
Unamrate vipi mwalimu wako namna ambavyo amekuja, ndo kwanza hana muda mrefu sana. Pengine ni mwalimu wa aina gani kwa maana Fadlu Davids?
Naweza kusema kwamba mwalimu amekuja muda mrefu, lakini impact yake imeweza kuonekana mapema kwa sababu kitu alichokuwa amekuja na amekileta kwetu sisi kimeweza kuwa kimeanza kufanya kazi mapema. Kwa hiyo anaweza kusema kwamba ana vitu vingi ambavyo bado anaendelea kutupatia, naweza kusema vitaendelea kutusaidia na vitatutoa hapa tulipo na kutufikisha mahali ambako yeye anapotaka.
Kapombe, una robo finali nyingi sana, lakini pia CAF Champions League, Confederation, wachezaji ambao ni wageni pengine kichuochuo tunasema kwamba kuna ile orientation period, pengine kwenye klabu kuna hicho kitu cha kuwapa labda information kuhusiana na klabu yenu jinsi ambavyo imefanikiwa kimataifa.
Naweza kusema kwamba hicho kipo kwa sababu wachezaji wengi waliokuja, sisi ambao tulikuwepo muda mrefu tuliweza kuchukua jukumu la kuweza kuwaambia uzito wa timu, pressure ya timu, pressure inayotoka nje ya mashabiki na wanachama na mashabiki wetu wanahitaji nini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba na wao waliweza kuwa wasikivu, wakatusikiliza na wakajua kwamba Simba inahitaji nini. Kwa hiyo na ndio maana hata umeona juzi imetufanya sisi kuwa nyepesi zaidi kuweza kupata matokeo kwa sababu kile kitu tulianza kukiambukiza mapema kwa wachezaji walokuja, kwamba tulikuwa tunawaambia ni jinsi gani sisi tukiwa Simba inapokuwa katika uwanja MKAPA inakuwaje. Kwa hiyo na wao waliweza kuivaa na nashukuru Mungu mambo ambayo tulikuwa tumeyapanga yakaweza kwenda vile ambavyo tulikuwa tunataka.
Bila shaka unatumia mitandao ya kijamii. Unajisikiaje kwa mfano ukiona kuna negative comments ambazo zinaendelea kwa upande wako lakini pia kwa timu kwa ujumla, kama timu isipofanya vizuri aidha kwenye ligi ama kwenye kimataifa?
Mimi binafsi naweza kusema kwamba muda mwingine ni kweli sisi tunatumia mitandao ya kijamii, na naweza kusema wachezaji wote kwa ujumla, muda mwingine tunakutana na maneno ambayo ni mabaya, lakini unaweza kusema kwamba mimi binafsi huwa nayachukulia kama changamoto. Muda mwingine kama binadamu unakuta kweli yanaumiza, lakini muda mwingine unachukulia kama changamoto kwa sababu mimi nimechagua kucheza mpira na mpira ndo yangu. Kwa hiyo siwezi kuacha kusema kuacha kucheza mpira kwa sababu kuna maneno ya kwenye mtandao yanasema kitu fulani au yanafanya kitu fulani. Huwa mimi nachukulia changamoto ili kuweza kuyabadilisha yale maneno kuwa mazuri.
Kwenye mashabiki wenu nje wana kiu ya Mungu baada ya miaka kadhaa kutokuwa wameupata. Nyinyi mnapata kiu hiyo hiyo, mnapata hamu hiyo hiyo kama ambao mashabiki wanao, na pengine mna implement vipi ili kukata kiu?
Naweza kusema kwamba sisi wenyewe binafsi kama wachezaji tuna kiu na tuna hamu ya kupata ubingwa, na inatusukuma zaidi kuweza kufanya mazoezi kwa bidii na kukifanya kile mwalimu ambacho anachokitaji, kwa sababu mwalimu naye mwenyewe amekuja na ana kiu ya kutaka kuwa bingwa. Kwa hiyo anaweza kusema kwamba ukijumlisha vitu vyote hivyo unaweza kupata kitu kimoja na umoja ambao tuliokuwa nao kwa kuweza kukipigania ambacho kitu ambacho watu wote tunakitaka. Kwa hiyo anaweza kusema kwamba ana nguvu ya kuweza kusema Kutoka kwa mashabiki ambao wenye kiu ya kutaka kuwa mabingwa na support yao wakiweza kutupa kubwa, naweza kufanikiwa katika msimu huu.
Kwa ushindani ambao upo kwenye ligi msimu huu, unaona kiko kuna uzito kiwango gani kufikia?
Naweza kusema kwamba msimu huu umekuwa ni tofauti ya misimu iliyopita kwa sababu ushindani umeongezeka sana na ushindani umekuwa mkubwa kwa sababu ukiangalia katika kila timu, hata zile timu ambazo ziko level ya chini nazo zimekuwa zimejipanga, zimeimarisha vikosi vyao kuweza kuhakikisha kila mmoja anafanya vizuri. Kwa hiyo naweza kusema hilo na sisi tumeliona, lakini naweza kusema kwamba tunachukua sisi kila kitu ambacho mwalimu wa kila siku anajaribu kutuelezea kwamba tunapopiga hatua moja au tunapocheza mechi moja tunajifunza kwa ajili ya mchezo unaokuja. Kwa hiyo saizi tumeshacheza michezo miwili, tumeshinda, imetupa mafunzo kwa ajili ya mchezo unaokuja ili tuweze tukabili vipi na mwisho wa siku tuweze kufikia malengo yetu ambayo tulikuwa nayo.
Mchezaji ni kama mwanajeshi kulipigania taifa, moja ya malengo ama sifa ambayo tumekumisi kwenye timu ya taifa. Hilo unalizungumzaje? Bado una hamu nayo kurudi huko ama unaona tayari?
Mimi ni mchezaji na naendelea kucheza. Panonihitaji nitafuata vile ambapo panaponihitaji, lakini naweza kusema kwamba mwalimu naye ana maono yake na ana wakati wake, anaweza kuita kwa ajili ya wachezaji kwa ajili ya mchezo fulani. Kwa hiyo na imani kwamba na mimi nina nafasi hiyo kwake yeye pale ambako ataponihitaji.
Naam, kuna mchezo wa dabi ulifanyika ambao bahati mbaya Simba aliweza kupoteza goli 5-1. SHOMARI Kapombe pamoja na Zimbwe kapteni mlionekana kutofurahishwa pengine kwa namna moja ama nyingine, mkaonekana kama kulia hivi, kama sijakosea. Iliwaumiza kiasi gani kama wachezaji ambao mmehudumu kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba?
Kwa sababu mimi bwana, mimi ni mshindani, napenda ushindani na nachukia kufungwa. Yaani kitu ambacho huwa kinaniumiza na kinanitoa ni kufungwa. Kwa hiyo tulifungwa, kufungwa ni kawaida kwenye mchezo, lakini tuliweza kufungwa ni ambako inaumiza, magoli yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo iliweza kuniuma kwa sababu tuliweza kujitoa, lakini ndo mechi tumeweza kufungwa. Tulifanya maandalizi makubwa, tukajiandaa tukiwa na uhakika kwamba tunaenda kufanya kitu fulani, lakini tulipofika pale ikawa sivyo. Lakini naweza kusema kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu na ndo matokeo ya mpira. Tukasema tuweze kurudi, tuweze kujipanga upya ili tuweze kuwa katika level ile ile.
Wapinzani walikuwa bora kiasi gani, ama ni ninyi timu yenu haikuwa bora pengine ikapelekea kufungwa goli 5?
Naweza kusema ni mistake za kimchezo ambazo zilikuwa zimetokea, na ndio maana tukawafanya Yanga wakawa wako juu, na sema kweli siku ile walikuwa wako bora zaidi yetu sisi, na ndio maana wakaweza kutufunga magoli yale, na sisi pia tuliweza kufanya mistake nyingi, na ndio maana tukaweza kufunga. Na katika mechi kubwa kama hizi, na ukikutana na timu kubwa yenye wachezaji wenye akili, ukifanya mistake moja wanaweza kukuadhibu. Hata wao wangeweza kufanya mistake na sisi pia tungeweza kuwaadhibu. Kwa hiyo sisi tuliweza kufanya mistake nyingi na ndio maana wakaweza kutufunga.
Shomari, pengine labda ni kipindi gani ambacho kilikuwa kigumu zaidi?
Mimi naweza kusema kwamba nimekutana na vipindi vigumu nikiwa katika Simba. Kipindi kimoja mimi kuweza kupata injury na kukaa muda mrefu nje zaidi ya miezi 8. Hicho kilikuwa kipindi changu kigumu zaidi na zaidi, kwa sababu ilikuwa inaniuma kuona wenzangu wanacheza, lakini nilikuwa sina nia yoyote au sina chochote cha kuweza kukifanya kuweza kurudi mapema. Lakini ilikuwa inanipa changamoto sana kukaa na kuweza kuangalia, na nilikuwa muda mwingine hata uwanjani nilikuwa sifiki kwa sababu ilikuwa inaniuma kusema kuona watu wanacheza.
Hebu tuambie kwenye ligi kuu, mchezaji gani ama mshambuliaji gani ambao unajua ukikutana naye mpinzani wako huwa anakupa wakati mgumu sana?
Mimi naweza kusema kwamba wachezaji wengi katika ligi kuu ni wachezaji wazuri sana, na kila mchezaji unaweza kukutana naye na ana changamoto yake.
Lakini mimi naweza kusema kwamba katika ligi kuu ya NBC mchezaji mimi anayenivutia ni Faisal Salum.
Mnakwenda kucheza dhidi ya Azam na Faisal yupo pale. Nyinyi kama wachezaji pengine mmezungumza kitu gani kuelekea katika mchezo huu?
Mimi naweza kusema mpaka sasa hivi tumeweza kufanya maandalizi na maandalizi yanaendelea kufanyika. Sisi kama wachezaji sasa hivi sikio letu na macho yetu tunamwangalia mwalimu ni kitu gani anachotupa kuelekea katika mchezo unaokuja, kwa sababu yeye ndo dereva wetu na yeye ndo ana material ya kutuwezesha sisi kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo sisi tunasubiria maandalizi mpaka siku ya mwisho tujue ni kitu gani ambacho tunaenda kukifanya katika mchezo huo.
Ushindani wa ligi kwa msimu huu na msimu uliopita tofauti umekaje?
Ushindani upo mkubwa ukilinganisha msimu uliopita kidogo timu nyingi zilikuwa ziko dhaifu, lakini ukiangalia msimu huu timu nyingi zimeweza kuimarisha vikosi vyao kwa kuweza kusajili wachezaji wazuri ambao wachezaji wengine wanatoka nje ya nchi ambao wana vipaji, wana uwezo mkubwa. Nadhani hiyo imeleta changamoto na ushindani mkubwa katika ligi.
Hebu tukumbushie moment yako nzuri ambao umewahi kuipitia kabisa mpaka leo unakumbuka unapopata mazao
Naweza kusema kwamba mimi moment yangu kubwa ambayo nimepitia nikiwa na klabu ya Simba ni kuchukua ubingwa mara nne mfululizo.
mfululizo. Na katika mechi za CAF,
Na katika mechi za CAF mimi naweza kusema kwamba moment mimi nilizokuwa napitia kubwa ni kuifanikisha Simba kuingia katika robo finali mfululizo mfululizo. Hiyo inakuwa ni moja ya kumbukumbu zangu ambazo nilizokuwa nazo, japokuwa malengo makubwa ambayo nipo nayo, ipo siku natamani kwamba nikiwa hapa hapa Simba niweze kufika finali iwe ya Champions League au Confederation.
msimu ambao mlikuwa mkishiriki CAF Champions League wakati mnacheza na kina Pape Sakho, tunakumbuka ulikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao waliimbwa sana na lakini pia ulihusika katika goli. Pengine unatamani kuwa na spirit kama katika msimu huu?
Naweza kusema kwamba mimi huwa siku zote nafanya mazoezi ili kuweza kuisaidia timu yangu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ninaomba na ninataka niwe na spirit ile ile, kwa sababu na imani nikiwa vile na nikifanya vile naweza kuisaidia timu yangu. Kwa hiyo hayo ndo malengo yangu mimi kuweza kuisaidia timu yangu.
Bwana, kwenye michuano ya kimataifa Simba imekuwa kama na desturi fulani hivi ya kwamba when it comes kwenye michuano ya kimataifa huwaga mnakuwa tofauti kabisa, yani atmosphere, the way ambavyo nyinyi mna respond wachezaji, lakini pia in relation kwa mashabiki pia, huwa kuna nini nyuma ya pazia au kuna kitu gani ambacho kinafanya mpaka kina drive kiasi kwamba mnakuwa ni tofauti, yani ule mwamko unakuwa mkubwa kiasi kile?
Kwanza naweza kusema kwamba kikubwa ambacho kilichokuwepo, Simba ibadiliki hata kidogo hata inapokuwa mashindano ya kimataifa iwe ligi kuu, Simba ni ile ile, isipokuwa naweza kusema kwamba support ya mashabiki, support inayotoka nje ndio inatufanya sisi tunakuja pale na nguvu iliyokuwa kubwa, na tukijua kwamba Simba katika mashindano ya kimataifa huwa inachukuliwa ni kitu kikubwa na ni timu kubwa. Kwa hiyo tunaposema tunakwenda kucheza katika mashindano ya kimataifa, basi inabidi tuende ile kiukubwa ambao sisi tunachukuliwa na hali, tunatenda vile ukubwa vile ambavyo tunachukuliwa. Kwa hiyo na sisi kila mchezo ambao tunataka tunaoenda kucheza huwa tunaenda vile vile kama ni timu kubwa. Kwa hiyo na ndio maana inakuwa inatupa sisi urahisi wa kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Lakini nachoweza kusema kwamba spirit ambayo imejengeka katika uwanja wa Benjamin Mkapa inaweza kusema ni nguvu ya pili ambayo inatupa sisi kuweza kufanya vizuri tunapokutana na mpinzani wowote.
Nikushukuru sana.
Unasema tumalize, lakini mimi na swali moja tu. Mna kikosi cha vijana wengi sana, wengi sana. Nyinyi kama wachezaji ma legends mnafanya nini kuwa monitor hawa vijana kuwaongoza nchi?
Naweza kusema kwamba sisi tuna wachezaji wengi vijana, wachezaji wengi wapya. Sisi kama wachezaji ambao tuliokuwepo muda mrefu tumejaribu kuwalisha au kuwaambia majukumu gani ambayo wako nayo. Kuna pressure katika timu yetu, Kuna majukumu ambayo Simba kama Simba inataka, kuna vitu ambavyo mashabiki wanataka, kuna vitu viongozi wanataka, alafu kuna timu, kuna vitu inavitaka. Kwa hivyo vitu vyote sisi kama watu ambao tuliotangulia tuliweza kuwaambia bwana, hapa kuna 1 2 3 natakiwa tuifanye kwa ajili ya timu, na vile vile ukifanya hivi kama hivi, wewe mwenyewe binafsi unaweza ukatoka ukajiuza. Kwa hiyo kulingana na sisi mchango wetu ukijumlisha na hao wachezaji wapya ambao wamekuja, ambao sasa tumeshawalisha hivyo vitu, unakuta inakuwa ni rahisi nyie kuweza kupambana ndani ya uwanja, kwa sababu kila mtu anajua malengo ambayo yalokuwepo kwamba Simba inahitaji nini, mashabiki wanahitaji nini, na sisi wenyewe wachezaji tunahitaji nini. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwetu sisi kuweza kupata matokeo kiurahisi zaidi. Asante.
Naam, huyo ni Shomari Salum Kapombe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.